Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Nayo huzuni kubwa kukujulisha kwamba picha ya mwanamke huyu unayemuona kwenye video hii hatunaye tena. Siku chache kabla ya umauti wake nilikushuhudia kwamba nilienda Amana kuchangia damu. Mtu niliyekuwa namchangia damu ni huyu mwanamke. Nilikwambia kwamba nilienda hata wodi kwenda kumwona na mgonjwa mwingine, na niliomba naye na niliendelea kuomba na wale wagonjwa wengine niliwakuta pale hospitalini. Lakini nikiweke tu wazi kwamba fumbo kubwa ambalo lilikuwa juu yangu kwa mwanamke huyu ni umauti wake. Umauti wake mwanamke huyu kwangu lilikuwa ni fumbo kubwa, sababu niliomba naye kweli siku ya kwanza. Siku ya pili nilipokwenda kuchangia damu sikupata hata sekunde moja kuomba naye. Nilifanya tu kumuita na kumkabidhi zile kodi namba za damu kwamba aonyeshe kwamba amechangiwa damu, zile anazoonyesha ambazo tunatoa pale kwa watu, kwa mgonjwa wetu tuliyemchangia damu. Nilipomkabidhi zile akanisalimia. Kiukweli alikuwa anaonyesha uso wenye matumaini, alikuwa anaonyesha ni kama ni mtu ambaye ni kweli ni hali tu ya mama mjamzito, lakini kwamba unaweza ukawa ndo mwisho wa safari yake ya maisha. Hakukuwa na dalili zozote. Watu wa Mungu, ni kifo ambacho kimeniacha na maswali mengi sana. Hata nilipopokea taarifa za umauti wake, ni taarifa ambazo ziliniumiza na nililia sana. Nilimuuliza Mungu sana, kwa nini hivi? Kwa nini lakini Mungu hukuongea chochote na mimi kuhusiana na umauti wa mwanamke huyu? Kwa nini Mungu umenificha kiwango hiki? Mbona ulikuwa unanionyesha vitu vingine? Kwake huyu ulinificha, ulinifumba. Lilikuwa ni fumbo kwangu. Bado majibu sikuyapata. Watu wa Mungu, nimewahi kuomba na watu, nimewahi kuomba nikiwa bado hata sijaimarika kiimani, kuzuia mauti, kuomba mauti isitimie. Mungu alinijibu na alizuia ile mauti haikutokea. Hata kama weza mkasema zilikuwa bado tu siku zake, lakini hapana, mimi niliona kabisa ni Mungu amenijibu. Kama siku zake zilikuwa bado mtu huyu sawa, lakini mimi naweza nikasema Mungu alinijibu hitaji langu. Watu wengi niliwapoteza kwa namna na kwa hali kama ya mtu yule ambaye niliomba Mungu usiruhusu mauti juu ya mtu huyu. Kifo cha mwanamke huyu kwa kweli kinanipa kufikiri mambo mengi sana. Ni kifo cha utata, ni kifo ambacho kimetuweka wengi kwenye maswali mengi. Sichochei chochote, sina maana yoyote mbaya, lakini kifo cha mwanamke huyu kina ulakini mwingi. Historia fupi ni kwamba alipelekwa hospitalini, kweli damu yake ilikuwa ndogo, aliongezwa damu.
ndipo itakiwa afanyiwe operation. Tarehe ya kufanyiwa operation ilikuwa ni tarehe 16, ndo siku zake zingekuwa zimeshatimia za yeye kujifungua. Lakini baadaye ikasadikika kwamba hata akifanya siku moja kabla haina shida, ambayo ilipangwa basi iwe tarehe 15. Ilikuwa ni Jumatano siku ya tarehe 10, ukiwa bado ule muda ambao alitakiwa afanyiwe operation haujafika bado. Mume akawa anawasiliana na mke wake kwamba niko njiani ninakuja. Mke akamwambia kwamba bwana, usiniletee chakula, naomba niandalie chai, maana nimeambiwa leo hii naingizwa kwenye chumba cha operation. Mume anauliza kuna shida? Akamwambia hapana, hakuna shida yoyote. Sasa kwa nini? Akamwambia basi sijajua, mimi nimeambiwa tu kwamba leo naingia kwenye chumba cha operation. Mume sawa, kabidi andae chai kumpelekea mke wake. Asubuhi, usiku wa siku aliyomfanyia operation, siku ya tarehe 11 mwezi huu wa 6, mume akawahi kwenda kumuona mwenzake. Akaonana naye asubuhi akiwa tayari ameshafanyiwa operation, mtoto anaendelea vizuri, na wakasalimiana. Mume kwa maelezo yake inasadikika kwamba alirudi akakuta tayari mke wake amekwisha fariki. Ulakini wangu kwenye kifo na utata wangu kwenye kifo cha ndugu huyu ni kulikuwa na uharaka gani wa kumfanyia operation kabla ya siku? Ila sitaki kujaji sana huko kwa sababu alifanikiwa operation. Ulakini wangu upo kwenye swali walilomuuliza mume. Aliuliza swali la namna hii kwamba je, unaweza ukaturuhusu tumfanyie tena upasuaji tuchunguze kifo chake kimesababishwa na nini? Ndivyo alivyoulizwa mume wa huyu dada. Mume alichoweza kuongea akasema tu kwamba je, kuna namna yoyote ya kuweza kumrudisha mke wangu akarudi kwenye uzima katika zoezi mnalolifanya, mnalotaka kulifanya? Wakasema kwamba hapana, hakuna namna yoyote ya kuweza kurudisha tena uhai wa huyu mtu. Akaambia haina haja hata hiyo operation unayotaka kufanya ya kuchunguza chanzo cha kifo chake. Hapo ndipo penye ulakini wangu mimi na wasiwasi wangu mimi. Nafikiri ni kufikiri, siwatuhumu, siwashutumu moja kwa moja kwamba ndivyo walivyofanya, ila nimefikiri kwamba huenda katika ile operesheni kuna vitu walivisahau ndani ya tumbo la huyo mwanamke. Huo ndo wasiwasi wangu mimi. Lakini watu wa Mungu, ni kwamba pamoja na yote, yako mambo mengi ya kujifunza kwake mpendwa huyu ambaye unaitazama picha yake hapa. Huyu mwanamke kapita kwenye magumu mengi sana, ukiachana na hili la ujauzito. Ameacha mtoto ana zaidi ya miaka 5. Ukiachana na huyu mdogo, huyo mtoto kwa ni mlemavu, hajatembea mpaka leo hii.
Kwa yeye alikuwa ni mama ambaye ndo kila kitu kwa huyo mtoto. Kama mnavyofahamu, wanaume wengi hatuna uwezo wa kwamba utazunguka na mtoto, utambeba mtoto mgongoni kwenda kazini, kwenda kila unakokwenda, lakini huyo mama aliweza. Lakini mama huyu aliwekeza tumaini kubwa sana kwa Mungu katika maisha yake yote. Aliamini sana katika Mungu. Hata katika kipindi chote alichopitia ugumu, utata na kuugua kwa mtoto wake au kuto kutembea kwa mtoto wake, hakukumfanya yeye amkatie Mungu tamaa. Bado aliendelea kuwa na matumaini makubwa na Mungu. Lakini huko ushuhuda ambao umewahi kumuingiza, yani kitu ambacho kimewahi kumuingiza kwenye hatari nyingine yeye mwenyewe kabla ya umauti wake. Siku moja akiwa anafanya maombi ya jioni kwenye nyumba aliyokuwa akiishi, waligongewa mlango kwamba maombi anayofanya anawapigia watu kelele, ni usiku wamelala. Na hata kulipopambazuka tena, mwanaume mmoja alimfata mume wake na huyu mwanamke akimwambia kwamba mwambie mke wako asiwe naomba kwa sauti kubwa vile, apunguze sauti, lakini pia asiwe naomba maombi ya nguvu kiwango kile. Maombi anayoomba yanamtesa sana mke wangu. Huwa anapoomba yeye mke wangu anakuwa anajigonga gonga sana ukutani, anakuwa anajigonga gonga sana, yani ni kama yale maombi yanamzulu mke wangu. Kwa mwambie mke wako apunguze. Lakini kwa sababu maombi kwake ilikuwa ndo kitu pekee mwanamke huyu, ilikuwa ni ngumu kupokea swala la kupunguza maombi. Mimi ni miongoni mwa waombaji, nafahamu kuomba. Kuomba sio kila tunapopaza sauti tunapanga tupaze sauti. Kuna wakati tunaanza tukiwa hatutaki kabisa kupaza sauti, tunahitaji tufanye maombi ya kawaida kabisa, lakini kadi tunapozidi kuambatana na mfumo wa ibada ya maombi, sauti inaanza kubadilika, inaanza kubadilika. Ghafla utajikuta umetoka kwenye namna ile ya kawaida na umeanza kuomba kwa sauti ya juu, na hivyo ni viwango vya Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anapotaka kuzungumza, ni Roho Mtakatifu anaponena ndani yetu, ananena zaidi ya vile akili zetu zinavyowaza, zaidi ya vile tunavyotaka. Ufanya zaidi ni Roho wa Mungu mwenyewe. Sasa hicho ni kitu ambacho ni tuhuma ambazo tumekuwa tukikutana nazo wacha Mungu wengi au jamii ya walokole, watu waliookoka, kwamba mnaomba kwa kupiga kelele, hamwezi kuomba taratibu. Lakini nilijibu tu kwamba kupaza sauti mbele za Mungu wako pia ni kiroho, na tunajifunza kwa baba zetu pia walipaza sauti, hawakuomba kimya kimya. Sina maana kwamba ukiomba maombi ya bila kupaza sauti yapokelewi na Mungu, hapana. Ila wakati mwingine tunapoomba hatuombi kwa akili zetu tena, Tunaomba kwa msaada wa Mungu mwenyewe, kwa maana sisi wenyewe kwanza hatujui kuomba kwanza moja. Kwa hata tunapoomba tunahitaji msaada wake yeye mwenye kutuwezesha namna ya kuomba, yule tuliyeachiwa na Kristu Yesu msaidizi, Roho Mtakatifu ndio anayetuongoza katika kuomba. Lakini nataka nikusimulie kisa kilichomkuta huyu dada katika safari yake ya imani. Siku moja akiwa amekaa nyumbani kwake, alikuwa akiosha vyombo. Yule mwanamke aliyekuwa akimtuhumu kwamba anampigia kelele yule dada usiku, alichukua jungu la maharage akiwa anachemka na kummwagia huyo dada. Kwa aliugulia pia maumivu kwa sababu ya maisha yake kwa Mungu, namna alivyomuishia Mungu. Naona huruma kwa familia hii yote. Naomba Mungu tuwaingilie kati na afanye jambo juu ya familia hii. Nikimwangalia mwanaume bado ni kijana mdogo, sio kwamba ni mtu mzima kivile, hapana, na bado ni mtu ambaye anajitafuta kwenye maeneo mengi sana kiuchumi. Najaribu kuyatazama maisha yake. Mke wake walikuwa wamezoeana sana, waliishi kama mtu na kaka yake, kama mtu na dada yake, waliishi kama mtu na rafiki yake. Ni watu ambao walizoeana kuliko kawaida. Leo hii mama kaondoka, kabaki baba. Naweza ukavuta picha kwa hii hali ya kujitafuta kwake, akafanye vibarua ndo hale, atawezaje kumudu hali hii? Mtoto wa miaka 5 hajiwezi, hatembei, alafu mama anaondoka tena na kuachia mtoto mwingine changa. Mpaka leo hii ninavyoongea na siku ya tatu. Unaweza ukaona ni kwa namna gani watu wanapitia katika magumu. Mtu wa Mungu, unalo la kujifunza wewe na mimi, nini tulichokifanya kwa Mungu hata tusipite kwenye utata na ugumu wa namna hii. Kwani huyu kakosa nini sana kwa Mungu mpaka anapitia yote haya? Mtu wa Mungu, mtu yoyote unayeshuhudia na kuitazama video hii, kama unaweza ukaguswa na maisha ya mtu huyu ukatamani kufanya chochote kwa ajili ya mtu huyu, Yohana katika Ufunuo, ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 14 na ule mstari wa 13, Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Lakini Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 21 nao unasema, akasema, mimi nitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, Mimi nitarudi tena huko uchi. Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli mwanamke huyu kamaliza mwendo katika Bwana. Ngana na andiko katika kitabu cha Ufunuo nalosema, heri wafu wafao katika Bwana, ala wapate kupumzika baada ya taabu yao. Mungu abariki kazi ya mikono yake. Amen.